Hizo? Umewahi kujiuliza jinsi chura wanavyozaliana? Sasa siku ya leo, wacha nikueleze safari ya ajabu ndani ya ulimwengu wa chura ili ufahamu kwa kina na ustadi mkubwa kuhusu jinsi chura wanavyojamiana hadi kuzaliana, mambo ambayo huenda hukuwahi kuyajua kabisa. Chura ni viumbe wa kipekee wanaoishi kwenye maji na nchi kavu, hujulikana kitaalam kama amphibians, na wao ni tofauti sana na wanyama wengine linapokuja suala la uzazi. Tofauti yao huanza pale ambapo hawana viungo vya ndani vya kujamiana kama walivyo mamalia, na badala yake huzaliana kwa njia ya urutubishaji wa nje, yaani mbegu za kiume hukutana na mayai nje ya mwili wa jike, ambapo msimu wa uzazi kwa chura huanza mara tu mvua za msimu zinapoanza kunyesha kwenye maeneo ya madimbwi, mito na mabwawa. Chura dume huanza kutoa milio ya sauti kwa lengo moja tu, kuvutia chura jike, na kila dume hupiga kelele yake ya kipekee na majike huyasikiliza na kuchagua yule dume mwenye sauti nzuri zaidi inayotoka kwa nguvu, kwa sauti ya kuvutia na kwa mwendelezo thabiti. Kwa hiyo baada ya jike kuchagua dume huanza hatua ya kipekee ya kujamiana ambayo inaitwa amprecox. Katika hatua hii dume humpanda jike mgongoni na kumshikilia kwa miguu yake ya mbele. Wakiwa katika nafasi hiyo, huogelea hadi kwenye eneo la kutaga mayai, na mara nyingi ndani ya maji tulivu hufanyika kitendo hiko, ambapo chura jike hutoa mayai maelfu kwa wakati mmoja, mayai madogo ya duara kama jeli, na wakati huo huo dume hutoa mbegu zake za kiume, yaani manii, juu ya hayo mayai. Mbegu hizo huchanganyika na mayai ndani ya maji, na hapo ndipo mimba hutungwa. Na kwa sababu hiyo uzazi wa chura huitwa external fertilization, yaani urutubishaji unatokea nje ya mwili wa jike.
Before nasikiki sauti naisipati, labda natumia font
Na baada ya siku chache kati ya 6 hadi 21 mayai hayo huanguliwa na kutoka chura wadogo wanaoitwa kitaalam tadpoles.
topita tu.
Kwa hiyo chura hao huonekana kama samaki wadogo ambao hawana miguu, wana mkia mrefu na huogelea kwa kutumia mikia yao, wakiishi kwa kula viumbe vidogo na mabaki ya mimea majini. Kwa hiyo kadri wiki zinavyopita, chura hao wadogo hupitia mabadiliko makubwa sana ya maumbile yanayoitwa metamorphosis. Huku miguu ya nyuma kisha ya mbele, na polepole hupoteza mkia kubadilika kuwa chura kamili.
Kuna sauti natumia font imegoma.
Umeona hapo, ulikuwa unafahamu? Bado naendelea kukujuza, sio kwamba ndo nimemaliza, bado endelea kukujuza. Kwa hiyo baada ule mkia sasa kubadilika kuwa chura kamili, kisha huanza maisha mapya nje ya maji, ingawa bado urudi majini kwa ajili ya kuzaa. Kwa hiyo mpaka kufikia hatua ya kuwa chura mkubwa anayeweza kuzaa tena hutegemea aina ya chura na mazingira yake ambayo yupo. Na kwa wengine inachukua wiki chache tu, lakini kwa baadhi mabadiliko hayo huchukua hadi mwaka mmoja. Na cha kufurahisha zaidi basi ni kuwa chura huchukua nafasi muhimu katika mazingira. Huwasaidia binadamu kwa kula mbu wanaosababisha malaria, huonyesha usafi na au uchafu wa mazingira, na hata hutumiwa katika tafiti za matibabu kwa sababu ngozi yao ni nyeti na mfumo wao wa uzazi sio wa kawaida. Kwa hiyo usiku unaposikia milio ya chura ikilia kwa nguvu karibu na bwawa au mtoni, usione ni kelele za kawaida tu. Tambua kuwa ni midahalo ya kimapenzi na ni mashindano ya kumvutia wake. Yani dume anatoa hizo sauti za kelele ili kumvutia jike, kwa sababu chura jike huvutiwa na sauti ya chura dume, na akishasikia hiyo sauti anajua hiyo ni ishara kwamba ni muda kabisa huu wa kuweza kufanyaje, kuzaliana. Na hapo ndakuwa ndo mwanzo wa maisha mapya kwa mamilioni ya chura wapya watakaozaliwa, na huo ndio mwanzo wa mchakato wa ajabu, yani kujamiana hadi kuzaliana.
Kwa chura. Je, ulikuwa unafahamu au ndo kwanza siku ya kwanza leo mimi kuweza kukujuza?
Choice FM 102.5, chaguo la Malkia.